Romy Jons ameamua kumchana Lava Lava kuwa EP yako haina ngoma kali bro. Sasa yote hayo Romy Jons ameamua kufunguka baada ya Lava Lava kudai kuwa Mbosso pamoja na Diamond wanamfanyia fitina katika mitandao ya kijamii baada ya yeye kuachia EP yake. Sasa Lava Lava kupitia ukurasa wake wa Instagram leo aliweza kuposti maneno na kuandika kwamba mpaka sasa mimi ndiyo msanii pekee ninayeongoza kwa kufanyiwa fitina kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo nami. Akaweka na emoji za kushukuru, Time EP iko fire, na akaweka na emoji ya ndege kwamba inaondoka. Oya wanangu, tuondoke Time EP. Sasa baada ya kuposti na kuandika hivyo, Romy Jons akawa amekuja kwenye upande wa comment na kucomment kwa kumwambia, sikia Lava, hufanyi fitina ila kazi zako sio kali kihivyo, labda usaidiwe kuandika kama wenzio. Sasa baada ya Romy Jons kuandika hivyo, watu wakawa wanakuja kusema kwamba Wasafi bado wana namna fulani hivi ambayo wanaendelea kumchokonoa Mbosso, kwamba wanamwambia Lava Lava EP yake kitaka iwe kali basi asaidiwe kuandikiwa kama ambavyo Mbosso amesaidiwa kuandikiwa na Diamond Platnumz katika issue nzima ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso kuhusiana na wimbo wa Power. Sasa Romy Jons na yeye ameamua kutumia kijembe hicho kwa kumchana makavu Lava Lava kwamba bro, EP yako haina kazi nzuri sana, ni kusema eti kwamba unafanywa fitina. Ungekuwa una kazi kali basi EP yako ingeondoka tu kivyovyote, hata kama mtu afanye nini katika mitandao ya kijamii, hata afanye kitu gani, kama EP yako ni kali Watanzania wangesikiliza tu. Sasa na wewe una uhuru wa kudrop comment yako hapo kuhusiana na EP ya Lava Lava ambayo inafahamika kama Time. Kama ushaisikiliza au kama bado hujaisikiliza, basi pita katika all digital platform isikilize, alafu then dondosha comment yako hapo chini kwa the way ambavyo umeisikia EP ya Lava Lava, ambavyo ameimba humo ndani, ngoma zake zote ambazo ameziweka, ni EP kali ama ni EP ambayo inahitaji namna fulani hivi Lava Lava asaidiwe kuandikiwa kama ambavyo Romy Jons ameamua kumchana. Drop comment yako hapo chini nasi itashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri kuhusiana na masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.